Ongelesha watu ambao wameaga. Ukiaga usitokelezee tokelezee tena kwa mkeo jamani. Eh? Rest in peace. Ah, Grace nawe. Haya, Grace amesema yeye hataki kuongea kabisa. Haya, wacha tuongee na huyu mwingine hapa ambaye anasema kwamba yuko na mtoto, alimpata akiwa shule, boy alimkata mtoto, sasa boy anataka kumrejelea mtoto wake. Ama tumpigie huyu, wacha tumpigie huyu ambaye anasema yuko na abortion jamani. Anasema kwamba amepata ujauzito na mwenye mimba anataka abortion ifanywe. Sasa yuko totally confused. Anataka kutuongelesha tu kabla hajachukua hiyo hatua. Kutuongelesha tu kabla hajachukua hiyo hatua. Wacha tumpigie simu tuseme naye. Manake naona hii ni kesi ya dharura hii. Hello?
Hello.
Vipi?
Poa.
Hii ni Milele FM, unaitwa nani mama?
Mimi Caroline.
Sasa uko wapi Karo?
Poa. Niko nyumbani.
Karibu katika Hali Ilivyo.
Karo, karibu sana. Naitwa Daktari Jalas. Hebu nipatie shida.
Karo?
Nipatie shida nisikie.
Kama nikuelezea hapo. Mimi niko na ball. Na mwenye mimba amesema nitoe.
Amekwambia utoe. Huyu ni boyfriend wako? Na ni mtu mnapendana kabisa? Na mlikuwa mnajua mnashiriki na kusoma katiba bila kinga. Na mlikuwa mnajua hapa tunaweza pata mtoto.
Sasa unajua ni mtu ako na familia, so maybe yeye ako
Ni mtu ako na familia yake. So mlikuwa katika Ni bwana ya mtu.
So ni bwana ya mtu.
So mlikuwa katika, ulikuwa mpango wake wa kando.
Sasa na alikuwa anatarajia kwamba unatumia kinga, yani unatumia family planning?
Nilimwambia situmii kwa
Ulimwambia hautumii family planning?
Siku ya kwanza tu ndo nilitumia, hiyo siku nyingine sikutumia.
Na nini ilikuwa inafanya msitumie kinga jamani?
Nilitumia P2. Na sasa venye nilitumia P2 nikasoma hiyo instruction, hiyo P2 inasemekana unameza mara mbili kwa mwaka. So nikajua vile nimemeza hivyo mara moja itanisaidia hiyo round ingine.
Hapana Karo. Hapana.
Nadhani najua situmii Najua situmii P2.
Master wa P2.
Sijui P2, lakini nadhani kila round na dosi yake. Si ndio Mwakideu? Kila najua tutumii.
Hatutumii, lakini naamini kwamba
kabisa kila round. Hey. Alikudanganya Karo. Hii kitu Alisoma kwa ti
Karo anasema alisoma. Mungu mmoja sijawahi kusoma, lakini Karo, sidhani kama vile ulivyosoma ni sawa kwamba ati ukimeza P2 hivi hiyo uliyoimeza inashughulikia mimba zingine za baadaye. Ni tu wakati
Kwa mwaka mara mbili.
Wanakuadvise tu kwamba ukiimeza sana itakuathiri, unaelewa? Ukiwa unaifanya mazoea ile itakuathiri. So kitu wanachotaka ni kwamba ujizoeshe kupanga uzazi kwa njia za kupanga uzazi, okay? Ile P2 ni emergency tu, okay? Ni kumetokea ghafla na utaki mimba basi unaitumia, lakini isiwe kwamba ni njia yako ya kupanga uzazi, unaelewa? So wewe na yule mzee ambaye ni mtu katika familia mlipaswa either kuwa na njia yenu ya kupanga uzazi ama kutarajia mtoto tu. Sasa wewe haukuwa na njia ya kupanga uzazi na yeye pia hakutumia kinga. Matokeo ndio ujauzito sasa, si ndio? Na yeye amesema lazima uitoe. Amekupatia hela?
Ameniambia tu niende ni ulize ni pesa ngapi, alafu atanipatia.
Wewe uko tayari kufanya hivyo?
Sikuwa nataka, but kulingana na vile situation iko itabidi.
O, lakini huko unataka. Haya, tunakuuliza tu swali moja roho safi kabisa kutoka Hali Ilivyo. Ulitaka kushika mimba ya huyu mzee?
Sikutaka.
Haukuwa na nia ya kushika mimba yake?
Sikuwa na nia.
Haikuwa ni mpango umeuweka moyoni mwako?
Hapana.
Wow, na tena pia akuna familia yake. Na kwa kukuambia kweli kuwa utoe mimba ni hatari za mbeleni kuwa haitaki kabisa. Hey. Hebu nichukulie simu tatu.
Tuulize Karo afanyeje. Karo, shikilia simu yako usikate, eh? Shikilia hapo hapo. 0700936000 ama 0733936000. Milele FM, halo.
Mkwehu.
Mshauri Karo.
Karo. Haya, Karo namshauri tu azae mtoto sababu watoto tuko nao tu. Watoto akaliwa na angalia hata kipanda asukue sukuma tukiwa si lazima ati huyo mwanaume ndiye akuwa anampatia kila kitu.
Okay. Okay. Milele FM, halo.
Halo Alex.
Yes.
Wacha Karo atulie. Asitoe mimba kusema tu ukweli. Huyu mtoto ni baraka. Kuna corona labda inaweza mchukua ni iache mtoto wake.
Haya, Milele FM, halo.
Milele FM hili kuka Josephat.
Yes.
Naweza naambia Caroline. Huyo mzee alimcheza.
Okay.
Basi jaribu kutoa hiyo mimba.
Haya. Milele FM, halo.
Hello.
Yes.
Hello.
Yes, sema.
Hiyo mimba atoe.
Kwa nini?
Atoe sababu huyo mtu ni kama atamcheza kabisa na aishe hiyo.
All right. Simu ya mwisho tu Milele FM, halo. Hello? Hello? Hello. Ongea kwa sauti baba. Nafikiri huyu Haya, ndio.
Makido. Mambo ya abortion huwa ni mambo usingependa kuongelea.
Hata mimi, hata kidogo.
Huwa ni mambo
mimi mwenyewe sijawahi kuunga mkono.
ambao Uchanganya sana.
Sijawahi kuunga mkono abortion.
Sijawahi.
Mimi sijawahi.
Lakini unafika pale uko katika panda shuka na njia pana.
ndio Ndio.
Unajua?
Ndio.
Huyu mzee kabisa hataki hii mimba.
Kweli?
Namba 2 ni mtu ako na familia yake.
Kweli?
Ndio mtu akwambie kuwa hataki mimba.
Ndio.
Ni kukuambia kwa hapa mbele Sitashughulika.
sitoshughulika. Okay.
Karo. Unafanya nini we, una shughuli gani?
Mimi nakaa na madhe.
Bado uko nyumbani kwenyu?
Una miaka mingapi?
Niko na miaka 32.
32.
Miaka 32.
Na huyu mzee?
Oh, mzee ako na 34.
34. Karo, acha nikwambie kitu kimoja kutoka moyoni mwangu, eh? Mimi sijawahi hata siku moja kuunga mkono uavyaji wa mimba. Okay? Hiyo ni number 1. Mimi huunga mkono ikiwa kuna matatizo ya kiafya. Okay?
Na mama mwenyewe,
mama maisha yake yako hatarini, ama huyu mtoto maisha yake yako hatarini. Unaelewa? Na daktari mwenyewe atakwambia kwamba hapa lazima tuavye mimba ili tukuokoe. Hiyo mimi nasema sawa. Lakini mara nyingi mimi husema kwamba ikiwa ni mimba tu ya watu wawili, watu wazima ambao walijua hiki kitendo tunachokifanya kitasababisha mimba.
Hapo
mimi husema siku zote, hata katika Biblia wanasema, unajua kila dhambi kuna consequences zake. Kwamba ukifanya kitu kuna matarajio unatarajia pale.
Kabisa.
So kaa ukitarajia tu matarajio yako na uendelee tu kubeba mzigo wako.
Unaposhiriki bila kinga, hautapata simu, utapata mtoto hautarajii Samsung.
ndio, ndio, kabisa, No.
So kilicho hapa, Na Karo, wewe pia ni mwanamke mwenye you are mature.
ndio. You are mature, yeah.
At 32, Kana mimba mbele mbele, kila mtoto huja na sahani yake.
yes. Alafu isitoshe, usishtuke sana, huyu mtoto akizaliwa, huyu mzee anaweza kushangaa akampenda mtoto wake kama kitu kingine.
Wewe zaa wewe.
Wanaume wako very funny.
Zaa, umesikia? Karo. Hakuna mambo ya abortion, zaa. Umesikia?
Karo hajakubaliana na haya mawazo.
Weza,
Hatuwezi kukwambia uavye mimba hapa. Sisi tutakwambia kwamba beba ujauzito wako mpaka siku yake ya mwisho.
Hatuwezi.
Hauna matatizo yote ya kiafya, wewe ni mtu mzima, yule mzee wako pia ni mtu mzima, watu wako katika 30 zao, wanajua kabisa walikuwa wanafanya nini. Kwa hivyo mimi nitakwambia wazi, beba ujauzito wako, zaa mtoto wako, alafu basi kesi baadaye.
Beba mpaka dakika moja.
Na ndo hali ilivyo, msikilizaji.